Nidhamu, raise up your hand. Patiwe mic so that we can share. Si tulisema kwamba ninapopatiwa nami nipeane kwa mwingine, si ndio? So tuliambiwa nini? Na huyu jamaa mpigeni makofi jamani. Yeye hachelewi. Yeye anaona tu vile hali imekuwa, akiona kwamba mnazubaazubaa, yeye yuko anasimama kwa pengo.
Yaani tumekuja hapa kuonoana. Ya.
Na lingine hilo lishasemwa, na lingine
Yaani tumekuja kufundishana neno vile watu wanavyokaa.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Mungu akubariki sana. Bado kuna lingine. Yes, this side. Nani anakimbiza? Anakimbiza nini mic?
Praise God.
Amen.
Tunaambiwa there is no becoming without going.
Ebu just try to see how it comes. There's no going before.
No coming. Ama
Ajaribu kuigeuza geuza. Ni hii mambo ni hayo hayo mawili, lakini jaribu kuyachanganya changanya kidogo. Hakuna shida, si tunasaidiana. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri kwa sababu ya kijana huyu. For all of us who are here, there is profit. Kuna faida katika neno la. So I have one question. Tulifika wapi? Basi nilipoendelea hivyo, tulifika wapi? Abraham. Sawa sawa. Mkielewa hivyo, hata kama unaambia watu kanisani, lazima wataelewa. Bwana Yesu asifiwe. So I want somebody to tell me who was Abraham's father? Baba yake alikuwa anaitwa nani? Mimi mambo ya choruses, I don't entertain choruses. Hata hiyo imekuwa disqualified. Kwa sababu mmoja amesema, si ndio? Ama hamkusikia? Mlisikia? Yeah. So anaitwa nani? Tera. Haya, niambie baba yake Sara. Maana si mke wa Abraham. What was the name of Abraham's wife? Sarah, si ndio? Now, who was her father? Ati unasema? Who was her father? Hey, unatuambia nini? Amesemaje? Naomba mtu aniambie tena, anyoshe mkono. I don't want choruses. Anyoshe mkono aniambie Sarah's father was so and so. Si tunajifundisha? We are not, eh? Lakini mtu sijaona mkono mimi, nataka sitaki choruses. Aha, inua mkono nione. Inua mkono wako. Haya, simama. Simama. Tera. Njoo chukue. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu anatufundisha tupate faida. Amepata faida ya mwili hata ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tera. Babake Abraham Tera. Babake Sarah Tera. What happened? What happened? Haya, soma Genesis 20 verse 12. Genesis 20 verse 12.
Genesis 20 verse 12. Besides, she really is my sister, the daughter of my father, though not my mother, and she became my wife.
Na sio kwamba twende tukafanye naye.
Ni kwamba yalifanyika. Hayo ni mambo ya zamani, sawa? Baba yao ni mmoja, anaitwa nani? Tera. Lakini mama zao walikuwa tofauti. They are cousins. Tumepata hivi? Hey. Na alikuwa mrembo. Na Abraham akasema tunapoenda, wewe usiseme kwamba wewe ni mke wangu, maana anaweza pokonywa wewe. Alijaribu kusema sema hayo mambo, lakini natumaini alitubu. I think he confessed. Maana si maana ni dada yake. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So mark that. The father of Abraham is Terah. The father of Sarai or Sarah is. So what can we say? Uko na jambo wewe la kusema, la kufanya appeal? Are we going to appeal? Are we going to appeal? Hayo yalitendeka. Nasikia Reverend John ati babake Abraham ni Tera, babake Sara ni Tera. Lakini kwa vile tumemshika tu ghafla ghafla, lakini anajua. Bwana Yesu asifiwe. So our main idea is, or main issue is, you cannot become unless you go.
Amen.
Si kama tunaelewana. Nilikuwa Alice Mwangemi before I became. So nilipoolewa sasa nikaitwa Alice